Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaangazia hadithi ya Ahadi ni Deni iliyoandikwa naye Raya Timammy. Swali la A, changanua mtindo katika dondo hili. Maneno hayo yalikuwa kama hirizi aliyoamua kuivaa ili amwongoze, na aliamua hilo akijiambia kimoyomoyo kuwa babake hayupo tena. Hata huo mwaka haukufika nusu, alipata tena habari mbaya. Mwalimu mkuu alimwita afisini siku hiyo kutoka darasani. Alipofika afisini mwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu aliweza kusoma wahaka usoni mwake. Akanena naye kwa upole. Aliona kuwa shule yake ingefanya vyema sana kama wasichana wote wangekuwa kwa vitendo. Tuchanganue mtindo katika dondoo hili. Kwanza, tuna tashibihi. Maneno hayo yalikuwa kama hirizi. Utohozi afisini. Takriri, neno tena limerudiwa, neno mwalimu, neno afisini, haya maneno yote yamerudiwa rudiwa. Kisengere nyuma, hata huo mwaka haukufika nusu, alipata tena habari mbaya. Nidaa kwa vitendo, alama ya hisi tukumbuke kuiweka. Tashihisi, maneno kuivaa ili yamwongoze. Taswira, mwalimu mkuu aliweza kusoma wahaka usoni mwake. Swali la ba, bainisha mbinu mbili zinazoweza kutumiwa kutambua sifa za mrejelewa wa maneno haya. Tunatumia mbinu tofauti kutambua sifa za wahusika. Kwanza tunaangalia ayasemayo mhusika mwenyewe, matendo ya mhusika mwenyewe, wayasemayo wahusika wengine kuhusu mhusika huyo, na maelezo ya mwandishi kumhusu huyu mhusika. Hapa mrejelewa ni Fadhumo. Kwa hivyo kwanza tutaangazia ayasemayo Fadhumo. Anasema kuwa hawezi kuwa kimada wa mzee aliyetaka aishi naye kama kimada. Kwa hivyo tutasema kuwa ana msimamo thabiti. Matendo ya Fadhumo, anaamua kuolewa kwa mume wa pili ili nduguye amalize shule na yeye pia atasoma. Kwa hivyo atasema kuwa ni mwenye bidii au mwenye matumaini. Wayasemayo wahusika wengine kumhusu Fadhumo. Mwalimu mkuu anasema wasichana wote wangalikuwa kama Fadhumo kwa bidii na utiifu, shule ingefanya vyema. Kwa hivyo tutasema kuwa ni mtiifu na pili ni mwenye bidii. Maelezo ya mwandishi kumhusu Fadhumo. Mwandishi anaeleza kuwa Fadhumo alikuwa amepata barua iliyokuwa imemwita katika shule moja kati ya zile nzuri katika kaunti yao. Kwa hivyo tutasema kuwa ni mwerevu masomoni. Swali la cha. Likizo ilipoisha, alirudi kuanza kidato cha pili, lakini moyo ulikuwa mzito. Jambo lililompa ari ya kufanya hivyo ni yale mazungumzo ya mwisho na babake. Swali la kwanza, chambua swala linalodokezwa katika kauli hii. Swala linalodokezwa hapo ni elimu. Swali la pili, fafanua sifa mbili za mrejelewa katika kauli hii. Mrejelewa ni Fadhumo. Kwanza ni mwenye bidii. Anatia bidii shuleni mpaka kufikia kusifiwa na mwalimu mkuu. Ni mtiifu. Bali na kuwa na bidii, Fadhumo alikuwa mwanafunzi mtiifu. Mwenye msimamo thabiti, alikuwa na kiu ya elimu hata baada ya kuolewa, aliendelea na masomo ili kutimiza ndoto yake. Swali la tatu. Swala ulilotaja hapo juu limekumbwa na changamoto mbalimbali katika hadithi hii, fafanua.
Swala ambalo tumelitaja hapo juu ni elimu. Kwa hivyo changamoto zinazokumba elimu katika hadithi hii, kwanza tuna ukosefu wa karo unaochangia Fadhumo kukatiza elimu yake. Ndoa za mapema, Fadhumo anasitisha masomo yake na kuolewa ili aweze kuwafunza ndugu zake. Vifo vya wazazi. Vifo vya wazazi wake Fadhumo vimechangia yeye kuhangaika hasa katika kupata elimu. Utamaduni au taasubi ya kiume. Mjombake Fadhumo anapendelea kumsomesha kaka yake kwa sababu anaamini mvulana ndiye anayestahili kusoma. Umaskini. Wazazi wake Fadhumo hawana pesa za kutosha, lakini wanajikaza kulipa karo na mahitaji mengine. Utovu wa nidhamu au uzembe miongoni mwa wanafunzi shuleni. Mwalimu mkuu anasema wasichana wote wangalikuwa kama Fadhumo kwa bidii na utiifu. Kwa hivyo wana uzembe na si watiifu. Baadhi ya wanafunzi kushindwa kukamilisha masomo yao shuleni, wengine kukamilisha japo kwa kuchelewa. Tuna mfano wa Fadhumo. Kisha baadhi ya wanafunzi kukosa kutangamana au kukaa karibu na wazazi wao au jamaa zao na kusababisha msongo wa mawazo, na hapo tuna mfano wa Fadhumo.